Sasa baada ya hapo kwa kuendesha kilimo kwa muda mrefu kidogo, kwa tukaona kuna changamoto kubwa kwenye swala la mbegu. Kwa majina naitwa Steven George Mlimbila, ni mkurugenzi wa kampuni ya Avonemes inayojishughulisha na kilimo cha zao la parachichi. Hiki kilimo cha zao la parachichi tumeanza toka mwaka 2008 kuelekea mwaka 2009. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na miaka zaidi ya 15, 16 kwenye hii sekta ya kilimo cha zao la parachichi. Lakini baada ya hapo tulipokuwa tunaendelea na kilimo tukakutana na watu wa TAHA ndo ambao walitubeba kwamba kutupatia mafunzo, elimu ya kutosha kuhusiana na kilimo cha zao la parachichi, na sasa hivi wametufikisha mpaka sokoni namna ya matunda na ubora wa zao lenyewe linalotakiwa liende sokoni. Na nzuri zaidi sasa hivi wamegundua mpaka soko lingine la China kwamba linahitaji bidhaa ya aina gani. Na nilipopata yale mafunzo nikawa nazalisha miche ya mbegu za parachichi. Baada ya hapo nilianza kwa kiwango kidogo sana kama miche 10,000, lakini mpaka sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha miche zaidi ya milioni 1 kama tukipewa oda. Sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha mbegu kuanzia 500,000 mpaka milioni 1, na kutokana na mahitaji ya watu au kutokana na viwanda vingi jinsi vinavyofunguliwa Njombe na maeneo mengine ya Tanzania, tunafikiri tutafikia kuzalisha mbegu mpaka milioni 3 kutokana na mahitaji watu, mashamba yanaongezeka. Iko na mikoa mingine ambayo ilikuwa hailimi parachichi, lakini sasa hivi imeanza kulima parachichi. Kwa hiyo mahitaji ya mbegu lazima yaongezeke. Kwa hiyo na sisi tutaongeza kutoka milioni 1 hiyo mpaka milioni 2 mpaka zaidi kutokana na mahitaji. Kwa udhamini wa TAHA vile vile tulipata mafunzo kule Kenya, namna wenzetu wanavyozalisha kitaalamu zaidi. Kwa hiyo tulipokuja hapa tukapata mafunzo ya TOSCI, watafiti wa mbegu na TARI, tukapata vibali vile vya kuweza kuzalisha mbegu. Ni kwamba sasa hivi mbegu hizi zinazozalishwa zina faida kubwa sana, kwa sababu wakulima wetu wengi hawahangaiki sasa hivi kabisa kuhusiana na swala la mbegu. Lakini bado hata kipato cha matunda yenyewe sasa hivi tunaona kila mwaka kiwango kinaongezeka. Hata mavuno yenyewe ya parachichi yameongezeka na tunapata fedha nzuri, tunauza nje. Kwa mfano mimi nauza Burundi na tunauza Kongo, kutokana kwa sababu mbegu wameshaziona ni nzuri na zinaaminika. Mimi ushauri wangu kwa vijana kwa kweli wajiingize kwenye kilimo. Sasa hivi ajira zimekuwa chache, kwa hiyo wajiingize kwenye kilimo na wafanye kilimo kwa umakini na kwa ubora na kwa kufuata kanuni. Na niweze kusema kwamba niwashukuru TAHA moja kwa moja toka walikonitoa mpaka walikonifikisha sasa hivi, kwa sababu nilikuwa vitu vingi sivijui, lakini wamenifundisha vitu vingi sana, na ndio maana tumefikia mpaka uwezo wa kuzalisha mbegu nyingi, ni kwa sababu tumepata mafunzo ya uhakika na tuna uhakika na tunachokizalisha, na kwa sababu kinasimamiwa na watu wa TAHA.